Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mtazamaji wa HB TV, nimepata airtime ya kukutana na yule shabiki wa Alikiba ambaye mlimuona siku ile anapanda jukwani na kisha akawa amefanya vituko, lakini leo nimepata airtime ya kuweza kukutana naye hapa na inabidi tu nipige naye story. Boss, bwana, kwa ambao haufahamu labda kwa nini shabiki wa Alikiba?
Mimi napenda mziki mzuri. Alafu brother, nimeanza kumsikiliza toka nasoma. So alafu napenda mziki ambao nasikia kila kitu, sio uongo uongo.
Sawa sawa.
Ndio maana nampenda Alikiba.
Lakini pia kama mfahamu ni kwamba yeye tu sio shabiki wa Alikiba, ni mdogo wake. Nani bwana?
Hiyo iache hiyo itupe. Ila leo tupo kwa sababu ya Meja Kunta. Sawa brother.
Yeah, ni story ambayo imeharibu sana mitandao ya kijamii na kila mmoja anamzungumzia. Kwa nini umefikia hatua ya kuhitaji sana kulizungumzia hili?
Kiukweli mimi limeniumiza sana kwa sababu Meja Kunta alishasogea. Ni msanii wa kwanza kwenye Singeli kupendwa na watoto wa kike, ambao ile kitu kilikuwa hakuna.
Sio rahisi.
Kilikuwepo lakini kwa kidogo sana kuwaaminisha watoto wa kike. Sasa yeye kwa ninavyoona yeye hana tatizo sana, lakini ana tatizo pia kwa sababu jina lake ndio limetumika. Ila watu ambao wanamsimamia nadhani hawako sawa sana.
Wamezingua.
Wamezingua tena kikubwa kwa sababu Meja Kunta alikuwa ameshaenda brother.
Yeah, sure.
Sawa, umeelewa vizuri. Kwa hiyo tatizo meneja akili yake na ufahamu wake ulipoishia ndipo ambapo amefanya. Anamtoa katika Singeli, anataka kumleta katika ubongo flava, yani kuongopea ongopea watu.
Kwenye maisha ya kike fulani hivi ambao watu wamezoea.
Ya kibongo flava ya uongo uongo. Lakini mtu kama mimi pia nilishtuka kwa sababu mimi ni mdau mkubwa sana wa muziki wa Singeli. Mimi ni mtoto wa Uswahilini kiufupi.
Kwa hiyo hapo ambaye inabidi tumlaumu ni nani sana? Meja Kunta mwenyewe, kwa sababu na yeye pia inaonekana kama vile amekubali lifanyike, ujue.
Wa kwanza kulaumiwa ni Meja Kunta, lakini wa pili ni mtu ambaye anamsimamia, kwa sababu Meja Kunta umri wake kwanza ni mdogo, so pia kumiliki brother ustar sio kitu kichepesi sana. Sawa, kwa hiyo tu ambao wanamsimamia, ambao wanamjenga ndo hawako sawa, walikurupua kufanya hicho kwa sababu wameshtua watu, wamefanya nini, kuna vitu havikwenda sawa kiukweli kwamba amezingua.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wakulaumiwa wa kwanza ni yeye mwenyewe Meja Kunta kwa sababu imetumika brand yake. Sawa, alafu anafuata meneja. Kwa hiyo yeye kwa sasa hivi anatakiwa ajue kwamba watu ambao yuko nao si sahihi, na yeye pia akili yake haiko sawa kiufupi.
Sawa sawa.
Kwa sababu sisi tunataka muziki mzuri, hatutaki kelele za kuongopewa kufanya hivi, kwa sababu bro, huwezi kuongopa msiba, unajua. Huwezi kuongopea msiba. Umeelewa vizuri? Yeye alikuwa ameshaenda, haina haja kufanya upumbavu. Upumbavu ule ni upumbavu bro ambao ameufanya. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana akili timamu hawezi akawa anakubali kwa vitu ambavyo kimefanyika. Kwa sababu huwezi ukaongopa msiba. Bro, mimi mwenyewe nilishtuka kama binadamu, alafu mimi shabiki wa muziki wa Singeli. Kwa hiyo ili yeye Meja Kunta ajue kwamba hili ni shimo, unajua mashabiki kiukweli, hata mimi naamini na nawaambia pia mashabiki ambao wanapenda muziki wa Singeli. Mshabiki wa Singeli ambaye anaweza kumshabikia Meja Kunta ni mpuuzi kwa sasa kuendelea.
Bwana mwana has_billion, watu wana hasira na ambacho kimefanyika. Mimi naomba nimwache bro kwa hapa, lakini anakuambia kwamba wakulaumiwa sana sana, cha kwanza ni Meja Kunta sababu ameruhusu, lakini pia manager ambaye amehusika na kutoa hizi taarifa pale mwanzoni kabisa. Wewe umekuwa ni mdau mzuri wa HB Media, hebu tuambie kwa upande wako, shabiki wa Alikiba kwa namna ambavyo amesema yeye, kwa upande wako wewe imekaa vipi? Then tutakutana next time. By the way, nashukuru sana bro.
Okay, nashukuru.
Pole pia.
Asante bro.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.